Ya Citizen katika eneo bunge la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu.
Tukisalia bado kwenye mkondo wa kisiasa ni kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga amesema ana mpango wa kuboresha sekta ya bodaboda humu nchini na kufanya ibuni ajira kwa vijana. Odinga ambaye alifanya kikao na waendeshaji bodaboda amesema serikali yake itapunguza ushuru unaotozwa bodaboda.
Kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga amefanya kikao na waendeshaji bodaboda nchini ambao walitoa malalamishi yao kuhusu sekta hiyo.
Huku Mount Kenya tumesemezana na nchi nzima, tumenong'onezana, tumesema hatutaki story, tunataka kufanya kazi juu.
Nairobi tumekuomba baba, katika nomination utupatie at least watu watatu watuwakilishe pale City Hall.
Odinga amewahakikishia waendeshi pikipiki kuwa serikali yake itafutilia mbali ushuru wa juu unaotozwa bodaboda.
Mambo ya juu ya pesa, gharama ya pesa, wewe unanunua pikipiki milioni 150,000 unalipa 300,000. Haya yote itakwisha, mtapata pesa ambayo bei yake iko chini, sawa sawa, ili badala ya kuendesha pikipiki ya watu wengine, wewe unaendesha yako wenyewe.
Odinga amesema ufisadi katika idara ya polisi imeathiri pakubwa sekta hiyo.
The people riding boda boda are providing an essential service to society and must be treated with respect. And our streets must also be made user-friendly to the pedestrian, the cyclist, the boda boda user, and to the motorist.
Wewe ukiingia kwanza utoe executive order, bodaboda zote ambazo zimeshikwa kwa polisi ziwachiliwe siku hiyo.
Zile bodaboda ambao zimeshikwa, tutawasiliana na Junet tuone IG of police kama zinaweza achiliwa before election.
Odinga baadaye alikutana na wanawake wa Kiislamu wanaomuunga mkono na kuahidi kuwa atatimiza ahadi ya usawa wa jinsia. Odinga hapo kesho ataelekea kaunti ya Meru kuendeleza kampeni zake. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.